Oh mama we, oh mama. Oh mama we, oh mama.
Esther Kiame ni fundi sanifu ujenzi daraja la kwanza katika halmashauri ya wilaya ya Mtama. Jina lake maarufu ni Kaka Esther. Hii ni kutokana na kushiriki katika kusimamia ujenzi wa majengo mbalimbali na kufanya kazi na wanaume kwa wakati wote. Historia yake inaanzia chuo cha ufundi Sabasaba Lindi alipohitimu kozi ya ufundi sanifu daraja la kwanza, kisha baadaye akajiendeleza VETA Dar es Salaam na kuajiriwa mwaka 1999.
Kwanza kabisa kuhamia Mtama nimejifunza vitu vingi. Hapa Mtama nilianza na shule ya sekondari Mtauna na hivi sasa nimehamishiwa zoni ya Nyangamara. Kule kuna madarasa ya COVID, tumejenga shule ya sekondari na Ukauka, lakini tumejenga shule shikizi Kilidu na Mnazi Mmoja Malungo.
Esther anasema wasichana wanapaswa kujua kuwa duniani hakuna kazi maalumu kwa ajili yao, hivyo kuchangamkia fursa kila zinapotokea inapaswa kuwa tabia ya kudumu maishani mwao.
Kwanza kabisa nataka wanawake wenzangu wachukulie mfano wa Mama Samia ambaye ameweza kuiongoza nchi. Kwa hiyo kila mwanamke sasa hivi anatakiwa afanye kazi zile za nguvu ili kuondoa ule mfumo dume. Tuna vibarua wanapata pesa, lakini tuna mafundi. Lakini hao mafundi vile vile wakiwa na njaa watanunua chakula kupitia kina mama. Kwa hiyo unakuta wanaume wamepata fursa na wanawake wamepata fursa. Kwa mfano kwa mradi huu kina mama ndo waliofanya kazi zaidi kwa kujitolea. Walikuwa wanatoka nyumbani alfajiri wakiwa hasa wana uchungu kwamba kituo hiki kiko sogelea kwa ajili ya kujifungua, kliniki na mambo mengine. Neno langu kwa rais wetu wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kwanza tunamshukuru, lakini tunamwombea Mungu aendelee kumweka hai na aendelee kuwa kwenye madaraka, kwa sababu hii force account inanufaisha watu wote, kuanzia wa chini mpaka wa juu, haijalishi mwanamke au mwanaume.
Mama Yuko Kazini.